Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha. Wazo letu, unaposalitiwa na rafiki, mtazame Yesu. Tunaongozwa na maneno kutoka Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 15. Basi kama mimi niliye Bwana na mwalimu nimeosha miguu, imewapasa ninyi pia kuoshana miguu, kwa maana nimewapa mfano ili nanyi mtende kama mimi nilivyowatendea. Ndugu msikilizaji, kuna aliyekuwa anatazama cheti cha ndoa kwa umakini mkubwa. Mke wake alimuuliza, umekumbuka siku yetu ya kufunga ndoa? Alijibu, hapana, natafuta kama waliandika expiry date. Huyo aliyetafuta expiry date akuwa mfano wa kupenda hadi mwisho. Uwe mfano wa kupenda hadi mwisho. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura 13 mstari wa kwanza. Naye kwa kuwa aliwapenda watu wake waliopo ulimwenguni, aliwapenda mpaka mwisho. Kupenda mpaka mwisho si rahisi, kwa sababu sisi sote ni wadhambi, sote tuna mapungufu, sisi sote tuna madhaifu, mambo mengi. Sote tunaweza kupenda, lakini hatuko kama Mungu ambaye anapenda bila kutazama matokeo mpaka mwisho. Kadiri ya Mtakatifu Agustino, yeye ambaye akumalizwa na kifo, upendo wake haukumalizwa na kifo. Kupenda mpaka mwisho inaeleweka hivi: aliwapenda wale walio wake hadi kufa msalabani, kwa maana ya kuwa upendo wake kwao ulimpelekea hadi kufa. Aliwafia aliyowapenda. Wanandoa wanaweka ahadi kupendana mpaka mwisho, yaani mpaka kifo kiwatenganishe. Lakini upendo huu usimalizwe na kifo, kama upendo wa Kristo ambavyo hakumalizwa na kifo. Mwenzi akiaga dunia, endelea kumwombea. Ni tendo la upendo usiomalizwa na kifo. Upendo una nguvu zaidi ya kifo. Upendo hauna expiry date. Uwe mfano wa kuwepo. Yesu alitupa zawadi ya uwepo wake katika Ekaristi Takatifu siku ya Alhamisi Takatifu. Ni changamoto la kuwepo nasi katika misiba, harusi, sherehe, kumbukumbu, kwenye jumuiya, kwenye adhimisho la misa. Ni changamoto ya kuwepo kwenye familia. Ndugu msikilizaji, tutafakari, tujioji. Tunapotafakari mafumbo matakatifu, tunamuiga Yesu katika lipi? Kwa namna gani Yesu yupo? Hadithi ya mwanamume aliyetafuta expiry date ya ndoa inakufundisha nini? Yesu ulitupenda hadi mwisho kwa upendo usio na mwisho. Tusaidie tuwe mfano wa kuigwa katika kupenda. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unaposalitiwa na rafiki, mtazame Yesu. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema Church Bookshop na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.